Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa klabu ya Simba, atoa neno kuelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League Jumamosi ya wiki hii. Na kwa namna moja ama nyingine, Fabrice Luamba Ngoma, kitu ambacho amekizungumza ama neno ambalo amelitoa kuelekea mchezo huu ni kwamba mashabiki wa Simba, viongozi pamoja na wale ambao wanaisupport Simba kwa namna moja ama nyingine wawe na utulivu katika kipindi hichi ambacho Simba inaenda vitani kuhakikisha wanachukua alama tatu muhimu dhidi ya Jwaneng Galaxy Football Club. Na Fabrice Luamba Ngoma amesisitiza kwa kueleza kwamba wamejiandaa vizuri na wako timamu kabisa kiakili na kimwili kuhakikisha pointi tatu muhimu zinabakia Tanzania. Pointi tatu muhimu wanazichukua pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Fabrice Luamba Ngoma ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana tangia kufika na tangia kujiunga na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Fantastic inclusion and impressive one. Fabrice Luamba Ngoma ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi mnyohoko, pasi mnyohofu. Naam, na pasi na shaka anaelezea kile ambacho pengine yeye kwa namna moja ama nyingine angeliweza kukifanya kuelekea kwenye mchezo huo, na anachosisitiza na kumuomba, anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumjalia afya njema, anamwomba Mwenyezi Mungu aamke vizuri siku hiyo, aamke kimchezo siku hiyo ili aweze kuionyesha Afrika yeye ni mchezaji mkubwa kiasi gani na ana uwezo wa kusakata kabumbu kwa namna gani. Naam, Fabrice Luamba Ngoma licha ya kujielezea yeye mwenyewe kama mchezaji ambaye anayetamani ama anayetaka game hiyo vizuri, lakini pia hakusita kuelezea matamanio ama shauku ya wachezaji wengine ambao pia na hao wao kwa namna moja ama nyingine wanahitaji hiyo siku ifike na watamatishe mchezo huo kwa kuchukua pointi tatu muhimu. Naam, alipoulizwa na mwandishi wa habari juu ya namna na juu ya kile ambacho kilitokea misimu miwili iliyopita nyuma walipokutana Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, Fabrice Luamba Ngoma amesema binadamu kwa kawaida hujifunza kutokana na makosa, binadamu hujifunza kutokana na makosa, na kilichotokea ni kosa na tayari wamejifunza kitu kupitia mchezo wa mpira wa miguu ya kwamba hakuna haja ya kuidharau timu yoyote, hakuna haja ya kuichukulia poa timu yoyote inapofika swala la kukutana katika pichi, kukutana katika uwanja wa kutafutia pointi tatu muhimu. Fabrice Luamba Ngoma pia amesisitiza kwa kusema kwamba wachezaji wenzie nao wako timamu na pia wanahitaji hii mechi kwa kiasi kikubwa sana, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ndani ya klabu ya Simba kila mmoja sasa hivi ukimshika ukimuuliza ni kitu gani hasa unatamani kitokee siku ya Jumamosi, anakuambia anatamani Simba ifunge Jwaneng Galaxy zaidi ya magoli matatu. Jwaneng Galaxy kumbuka ni moja kati ya timu bora, pia ni timu ambayo imefanya vizuri katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika na ni timu yenye historia yake pia, ambapo kimsingi tutakumbuka mwaka 2010 2020 ambapo Simba Sports Club ilichakazwa vikali dhidi ya Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Naam, na ni kama somo hivi sasa ambalo Simba amelichukulia na hawana haja ya kukaa kimya, hawaoni haja kabisa ya kuichukulia hii kama mechi ya kawaida ama kama mchezo wa kawaida, kwani wanakumbuka vizuri maumivu aliyoyapata kipindi kile ambacho walitamani kufika mbali zaidi katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Fabrice Luamba Ngoma anaendelea kuzungumza na anachokisisitiza na kukielezea kwa mara ya pili ni kwamba anawaomba mashabiki wa klabu ya Simba wajitokeze kwa wingi katika dimba la Benjamin Mkapa ili kuweza kuwashangilia na kuwapa nguvu pindi ambapo